Komanda NPR katika Trans Nzoia ni nani? Maana lazima tuulizane maswali. Juzi wameua kijana anaitwa Ndiema, ama anaitwa nani? Isaac Dennis Ndiema amepigwa risasi kwa sababu amepeleka ng'ombe kwa shamba la ADC. Amekufa. Na nyinyi mnajua bwana, risasi ikitoka kwa bunduki imetoka iwe na ashiwa imepiga na amekufa. So sisi tunataka tuulize nani? Commandant wa NPR ni nani? And why do we need NPR in Trans Nzoia? Mimi nasema mchana huu kwamba NPR ya Trans Nzoia wale wamekuwa trained ni watu ambao wanataka kuja kuua watu wakati wa kura. Hakuna kazi nyingine. Those are civilians. Mtu unapeleka mtu hapa kwa ADC hapo unamtrain 2 weeks. Na DIG anakuja kufanya pass out parade ya mtu ambaye amekuwa trained for 2 weeks, ananipatia bunduki. An automatic rifle. Huyo mtu ataweza kujiua mwenyewe. Bunduki sio mama yako. Hiyo kitu ni silaha bwana. Sasa now we have got firearm, government ammunition and firearms in the hands of unqualified civilians. Now they're on a killing rampage. Wameanza na huyo, wataua nani mwingine? And losing one life is one life too many. Mambo ya mabunduki kuua watu Trans Nzoia ilikuwa imeisha. Our good people, let's not go there. I know you, nobody listens to you anyway. Mimi najua. But msiwe conduits for illegal orders. Na Mheshimiwa Murkomen, wewe unatoka hapa. Hii Trans Nzoia ni mahali unaona inatakana kuwa na NPR kweli. Peleka NPR kule Kerio Valley huko. Na kule Laikipia kule watu wanauana usiku na mchana na mipaka kule Isiolo na Meru, wezi wa mifugo wanasumbua watu. Raia wale ambao ni civilian wakuwe na bunduki ya kusaidiana na polisi kidogo, wanafanya fanya first aid kabla polisi wafike, wamepambana na wajangili kidogo. Hapa we don't even have armed thugs, hapa hakuna. Hata watu wamekuja na bunduki wamevamia boma moja na kuchukua mifugo. Hiyo mahali tulitoka kitambo. These people wamekuwa employed for what? And if they think we'll just sit back and watch, me, I've got news for them. Nimekuwa huko naelewa. Hamtakuja leo kuleta watu Trans Nzoia kuja kuua watu. That's not acceptable at all. Kenyans are supposed to be served equally in terms of development, in terms of security, because we are taxpayers. Sio kitu ya kuomba. So bwana, hii NPR muiangalie vizuri. And if the government is arming people to come and kill my people, can they allow me also to go and get firearms? Maana mimi najua mahali zinatokanga, si nilikuwa RC, najua mahali zinatokanga. Kama wako na 10, mimi nitafuta yangu nini 10. Ili Ndiwa akiuawa, mimi niende nitume yangu waende watetee Ndiwa ama namna gani? Because it's a political militia.